الله وبركاته. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على المصطفى وعلى آله وأصحابه أولي الشرفاء. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، ونحن في شهر الصيام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Watukufu Islam, nachukua nafasi hii kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye ametuamsha salama na sisi tuko ndani ya mwezi wa kufunga, mwezi ambao kila utakalolifanya unalipwa zaidi na zaidi. Rehma na amani zimshukie Bwana wetu Muhammad, bora ya viumbe vyote vilivyoumbwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nahusia nafsi yangu tukiwa ndani ya saumu, na nakuhusieni na nyinyi vile vile kutenda mambo ambayo yataharibu saumu zenu. Fursa ya kufunga wamepewa wenzetu waliokuwa kabla sisi, lakini kwa aina yake, sio kwa aina yetu. Sisi ya kwetu imepewa mambo mengi sana ya kheri. Insha Allah, kama tutayatekeleza vilivyo, basi itakuwa ni sababu ya kukingwa na moto wa Jahannam. Jana darsa yetu ilikuwa inamuelezea yatima na maskini. Nikaelezea ni nani yatima. Tukasema au nikasema yatima kwa wanadamu ni aliyefiwa ni baba yake akiwa ni mdogo au hajabalee, kuanzia akiwa kichanga mpaka miaka 15, 18, huyu ni yatima aliyefiwa ni baba yake kwa wanadamu. Lakini pia nikasema yatima kwa mnyama ni aliyefiwa ni mama yake, sababu mama ndiye anayemnyonyesha. Kwa mwanadamu ni aliyefiwa ni baba yake, na kwa wanyama ni aliyefiwa ni mama yake. Lakini pia nikasema yatima kwa ndege ni aliyefiwa ni baba yake na mama yake. Dasturi za ndege, wao wanashirikiana kumlea mtoto wao au kifaranga chao, baba na mama. Akichuma huko mama, atakachokiweka katika mdomo wake ndicho atakachokumpa mtoto wake, na baba ni hivyo hivyo. Tofauti na wanyama, mnyama dume hawezi kumlisha mtoto wake hata kidogo. Na kwa upande kwa wanadamu, mama hana masuhulia ya uyatima, kwa sababu baba ndiye ambaye amesimamia suala la kulea familia. Nikasema, anasema mmoja katika wasemaji, amma almu'ilu fala yajuzu qu'uduhu likasbi iyalihi mutawakkila. Ama mwenye kuulizwa masala ya kulea familia ni baba, kwa hiyo haifai kukaa kungoja naye kuletewa. Likasbi iyalihi mutawakkila, kwa kuitafutia familia yake, yeye ndiye aliyewakilishwa, mama hakuwakilishwa. Na katika hilo basi tunaona haki kubwa ya mtoto ni kwa baba, na ndiyo maana hata mama akimnyonyesha mtoto wako una lazima ya kumlipa.
Wanatuhurumia tu kina mama kutoijua haki hii, lakini akimkogesha, akimnyonyesha, akimwandalia nguo za shule sio kazi yake, wala kukupikia pia sio kazi yake. Lakini minal asafi shadid, ndani ya Ramadhani hii wanawake wetu au wake zetu kama watumwa, hawaswali. Kina mama wengi hawaswali, Allahumma ila wale ambao waume zao wameamua kuwaekea wafanyakazi. Lakini wake zetu ikianzia saa 10 mpaka saa 4 usiku wanafanya kazi tu, yani hawezi kuwa na nguvu za kuswali tena tarawehe wala hiyo fardhi pia, kwa sababu anaandaa iftari ya watu 5, 6, 7, 8 mpaka 10, na iftari zenyewe si mbili. Watu wanaona kule kufunga, kule kufuturu ni kujaza meza, jambo ambalo linawalazimu wake wengi washinde kufanya ibada ya sala kwa sababu ya mzunguko wa kazi ulivyowajaa. Takiwa apike tambi, magimbi, maharage, samaki, uji, chai, atengeneze na juisi. Mtu mmoja huyo hana mfanyakazi, mbona umemfanya kama trekta? Sasa kwa sura hiyo basi wanafanya kazi zisizokuwa zao, na ndiyo maana watoto sio wao. Aliye na masuuli ya watoto ni baba. Kwa hiyo tuwapunguzieni mama zetu, wake zetu, dada zetu kazi, ili nao washiriki ibada ya sala ya tarawih na ibada ya sala ya fardhi, kwa sababu mtu atakianza kazi saa 8 mpaka saa 6 usiku, zida ala dhalika, ifika saa 8 unamwamsha akutayarishie daku. Subhanallah, hebu tuwe na huruma. Kwa hiyo kama wanajua haki zao wanawake wasingeyafanya yote, na ni haki kufanya hivyo. Hawana haki ya kuwanyonyesha watoto wetu, ya kuwaandalia masala ya shule, wala masala ya kutupikia, wala masala ya kututandikia vitanda. Haya ni masala unasimamia wewe mwenyewe. Yeye kazi yake ni moja tu ambayo kila aliye na mke kazi hiyo anaijua. Tukazungumzia swala la maskini, tukasema watu wanawasaidia maskini wakati mwingine ambao sio wanaostahiki kusaidiwa. Mtu anakuja na gari lake, kuna msikiti fulani au mahala fulani wamejipanga wanawake 20, 30 hadi 100, anagawa 10,000 10,000. Wakati mwingine kuna mwingine anapika chakula kilo 50, kilo 60, anakifunga katika vifungashio, alafu akija anagawa kuwagaia wanawake ambao wengine si Waislamu, na bil asafi shadidi wanakula mchana wa Ramadhani hapo hapo machoni kwake. Sasa unajiuliza, huyu anayegawa chakula hiki nia yake ni nzuri ni mbaya? Tuseme nia yake ni nzuri, anakupa chakula uje ufuturu, lakini mbona unakula mchana? Kwa hiyo wakati mwingine nasema wenzetu walio na uwezo waangalie mahala pa kupeleka sadaka zao. Na nilitoa mfano hapo kwamba kama Waislamu wana misikiti, misikiti sio kazi yake kuswali tu. Kazi ya msikiti ni kujua jamii yake wanaoishi nayo kando kando mwake, kando kando yake, nani yatima, nani mjani, nani maskini. Nikapiga mfano ya kwamba Magomeni Mapipa, msikiti wa Mwinyi Mkuu umechukua nafasi hiyo. Wanamjua mjani ni nani, yatima ni nani, asiyekuwa na uwezo ni nani. Sadaka zote zitakazokusanywa wanapelekewa majumbani kwao, na wale sio waitwe pale waje wafanye fujo, waonyeshwe, wapigwe kamera, kila mmoja leo analisha maskini, analisha yatima. Haya hayapo. Nikasema na huyo yatima pia wakati wa Mtume haikuwa kwa sura hii ya kwetu tulionayo, wakawekwa katika nyumba maalumu, vikipelekwa vyakula, makamera yote ya duniani yanapiga watoto wale ili watu waonekane wanalisha mayatima. Alladhina hum yuraun. Ibada za kuonyeshana hizi ni ria, na ria haifai katika dini. Kwa hiyo nikasema kwamba wanaotoa sadaka zao waangalie mahala pa kupelekwa, waangalie wanayempa ni nani. Unampa sadaka mtu ndani ya mchana wa Ramadhani anakula hapo hapo, wewe mwenyewe unaotoa hujisikii.
Kama ni kheri utaona unaifanya, basi itakugusa hilo, lakini vinginevyo utafanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu atakwenda kusimamisha siku ya Kiyama. Wewe hukuwa na msikiti jirani, haukuwa na huo msikiti, haukuwa na uongozi, haukuwa na imamu. Nyinyi ilikuwa mkiishi vipi msiowajua maskini wala mayatima? Hapa Kariakoo kuna maskini, kuna mayatima, wana uwezo wa kufanya, wanataka kusaidiwa kiasi hicho, lakini unakwenda kutoa sadaka yako holela. Kama nilivyotangulia kuambia, kila sehemu inawekwa mahala pake na kila jambo lina mahala pake. Jaribu kutoa sadaka yako kumpa anayestahiki kupewa. Sijakataza asiyekuwa Muislamu asipewe hiyo sadaka. Ni jirani yako ambaye si Muislamu, ana shida, uwezo unao, unaruhusiwa kumsaidia. Lakini si kipindi cha Ramadhani anakula mchana, mtu unampa, unamuona. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akilitoa sadaka, anamwambia mmoja katika watumishi wake, iwe ni Anas au ni nani, ibda bijaratina alyahud, anamwambia anza kwa huyu jirani yetu wa Kiyahudi. Uislamu haujakataza kumtendea mtu mwingine mema, bali Uislamu unakataza kulifanya jambo ambalo mahala pake sipo ukaliweka sivyo. Kwa hiyo nachukua nafasi hii ya kuwaambia kwamba aliye na sadaka yake si kwamba aniletee mimi, uongozi upo hapa, na kama ni uko Kipawa au ni wapi misikiti ipo, uone uongozi. Kama huuamini uongozi, nenda kwenye serikali za mitaa au kwenye ubalozi wako wa nyumba kumi, mwambie nataka unitayarishie mayatima au na wake wajane. Wakiitwa siku ile ukija, wataulizwa, watahojiwa, yatima yuko wapi, mjane yuko wapi. Kama kutakuwa na vigezo vya zile dalili za vitambulisho vya kizazi na kifo pia vitakiwa viwepo, ili mambo yaende kisawasawa, sio yafanywe mambo holela tu. Tukaishia hapo. Leo, jana kulikuwa na mikono imebaki mingi sana ya masala haya, tukasema kwamba kila jambo tunakwenda kwa muda wake. Ni lazima tuwe na limit katika darasa yetu, na kwamba ukifika muda huo tuwe tumefika, ili tuache nafasi ya watu wengine nao kufanya mambo yao, kwa sababu nyinyi ndio ambao mnakwenda kutafuta futari, mnatafuta matlab, nguo za watoto na hata haja nyingine pia ambazo wenyewe mnazisimamia. Kwa hiyo tukisema tutoe nafasi mtu aulize mpaka mwisho, haitowezekana. Nachukua nafasi hii kwa wale ambao tulikuwa nao jana, kama wana maswali yao tuyakamilishe, na hapana shaka swala la mayatima ni nyeti sana, linahitaji muda mrefu sana. Swala la wajani ni swala Mtume kalisimamia sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuhusu wajani na maskini, as-sa'i ala al-armalati wal masakin kalmujahid fi sabilillah wa kalqa'im la yaftur wa kasaimi la yuftir. Mwenye kuwashughulikia, kuwasaidia, kuwaangalia wanawake wajani na maskini ni kama mwenye kusimamia jihadi kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu, bali ni sawa sawa na mtu anayesimama usiku kucha kuswali haachi, bali ni sawa sawa na mtu anayefunga maisha. Leo tuko wapi sisi na aramila wal masakini, armala na maskini, wake wajani na maskini, mafakiri? Hawa wote tunatakiwa, ndugu zangu, wale ambao wamepewa uwezo wawaangalie kiasi wanachokiweza. Na wewe hulazimishwi kuwapa wote maskini, wote mafakiri, wote wajani. Utawapa wale ambao una uwezo nao. Una uwezo na maskini mmoja, unamsaidia maskini mmoja. Mjani mmoja hivyo hivyo, yatima mmoja hivyo hivyo. Tukifanya hivyo tutaondoa kwanza chuki kwa walionacho, kutochukiwa ni wale wasiokuwa nacho.
Ukimpa maskini anajenga moyo wa ulfa, wa mapenzi, moyo wa kupendana. Lakini ikiwa ni wewe tu, ni wewe tu, hata likikupata watu wasema bora, kwani anamsaidia nani? Kwa hiyo tuchukue nafasi hii ya kuwaangalia mayatima, maskini na mafakiri. Na kama tulivyosema katika Qur'ani, ni watu wanane ndiyo wanaostahiki kupewa hiyo zaka au sadaka. Zaka ni watu wanane, ama sadaka ni mtu yoyote. Na tuliwataja bahati nzuri jana hapa wote watu wanane ambao wanastahiki kupewa sadaka au zaka. Sio kila mtu anapewa zaka au sadaka, la. Mwenyezi Mungu amewapanga watu maalum. Usilete zaka yako ya ujanja ujanja. Ujanja ujanja fanya katika mambo mengine, sio katika dini. Dini hii ina mpangilio maalum. Watu wanane ndio wanaostahiki. Katika hao mtoto wa mjomba wako hayupo, wala mama yako mdogo, wala mtoto wa ammi yako. Kwa sababu gani? Wewe ni sehemu katika familia ile, ulitakiwa mali yako uwape wao, na sadaka na zaka iko pale pale. Kuna watu wanampa mtoto shangazi yake, wa mjomba wake, mamake mdogo, zaka yake anafanya hivyo. Unapiga chenga. Maelekezo ya Mungu ni watu wanane, unawapa watu ambao hawapo. Unamfanya Mungu hajui hisabu. Mungu anajua hisabu vizuri sana kuliko wewe. Nadhani kwa mwanzo huo niwaachie nafasi hii ili tuendelee na maswali yetu ya ndani ya saumu na ikiwezekana pia yasiyokuwa ndani ya saumu, lakini tulenge maskini na mafakiri na wajane. Wabillahi tawfiq. Naam, ningependa anayeuliza asogee mbele. Ni nafasi yenu kuuliza swala, saumu, ni wakati wenu, kwa sababu ndiyo makubaliano tuliyokubaliana. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ni watu maalumu wanaotakiwa kufunga, nao ni waumini kama aya ilivyoashiria. Enyi mlioamini, mmewekewa utaratibu wa kufunga kama walivyoelekewa watu wengine, ili nyinyi mpate kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kufunga si adhabu, wala kufunga si lazima ule kizuri sana au kingi sana. Kilicholazimishwa sisi kwetu au utaratibu tuliopangiwa sisi ni kufunga, sio kula sana wala kufuturu sana. Mtu mwingine uwezo wake ni mdogo, anaingia katika gharama kubwa sana ya iftari. Kile kile ambacho unakila mchana wa usiokuwa Ramadhani, unapaswa kukila ndani ya Ramadhani na funga yako iko pale pale. Wala ukila ugali na samaki baada ya kufuata tende na maji, huambiwi huyu funga yake haikutimia. Si lazima tambi, magimbi, chapati, maandazi na vingine vingine vyote unavyojua wewe havina ulazima. Lazima ni kufunga, ama kufungua ni kwa chochote. Kuna watu wanafungua kwa pilau siku zote, na kuna watu wanafungua kwa kile ambacho Mungu amewajalia siku zote. Malipo yao ni sawa sawa muda wa kudumu, hawakupetuka mpaka ndani ya saumu. Yaani ukifungua na tende na maji, ukafungua na ugali na dagaa, Na mwenzako akafungua na chapati, kalimati, mikate ya kumimina, masamaki na kile unachokijua katika vurugu. Muda wa kudumu mmekwenda sawasawa katika masharti ya saumu. Haiambiwi huyu amekula biriani saumu yake inapanda, huyu inakuwa hafifu hata kidogo. Hakuna gharama ya kugharimia saumu sana. Mwisho wake Eid inaingia, unadaiwa kweli kweli, kila dukani umekopa wewe, kila bucha umekopa wewe. Miogo utakayofuturu kama sharti za kufunga zimekamilika ni sawa sawa na aliyefuturu biriani na pilau. Ugali utakaofuturu kama sharti za kufunga umezikamilisha ni sawa sawa na aliyekula chapati za maji na aliyekula tambi. Maharage uliofuturu kama sharti za kufunga zimekamilishwa au zimekamilika ni sawa sawa na aliyefuturu mikate ya kumimina na mikate ya boflo ya kupaka. Daku ulilolila la ugali na dagaa, sababu zake ni sawa sawa na aliyekuwa mandi, ni sawa sawa na aliyekula biriani. Wa halumma jarra. Kilicholazimishwa kwetu sisi ni kufunga, sio kufuturu. Kwa hiyo tusiingie gharama kubwa mno ya kutafuta futari zaidi ya tatu, zaidi ya nne. Ukishiba umeshiba tu. Na pia inatakiwa usishibe sana mpaka ukasahau wajibu mwingine. Tunaziona tarawehe misikiti mingine ni lile kumi la kwanza tu, kumi la pili watu wote wamechoka, maana wanakula kupita kiasi. Nayo pia haitakiwi. Wala tusrifu inna Allaha la yuhibbul musrifin, msifanye israfu. Israfu ni kutumia cha kitu chochote kupituka mpaka. Tunaona baadhi ya majumba vyakula vikimwagwa. Bahati nzuri nyumba hiyo mfanyakazi amefunga na watoto nao wamefunga, asubuhi utampelekea nani? Huwezi kukiweka kwenye friji, wakati mwingine kinatupwa. Sasa angalia saumu yako isikupelekee kwenda kupata madhambi. Najaribu kugusa zile nukta muhimu ili nitengeneze maswali ambayo mtakuwa nayo. Si lazima kula sana wala kula kizuri sana, unatakiwa ule kilicho halali tu. Na ni makuruhu kufungua na sigara au kahawa. Umeshinda na njaa, mdomo unamtaja Mungu, unatangulia kufungua na kahawa au sigara, haipendezi. Kwanza sigara ni haramu, kahawa itakuwa ni makuruhu tu, ama sigara haifai kwa Muislamu kuvuta. Kwa sababu gani? Tangazo lake limeandikwa tahadhari na afya yako kwa uvutaji wa sigara, na Allah anasema wala tulqu bi aidikum ila tahaluka, msijitie ndani ya matatizo. Wa ahsinu, fanyeni vizuri, kuleni vizuri, vaeni vizuri. Inna Allaha yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya vizuri katika kila jambo. Jazakumullahu khair. Swali la kwanza la mayatima. Naam.
Yatima wa aina gani?
Ha?
Yatima wa aina gani? Yatima wa
Anauliza yatima wa aina gani? Yatima asiyekuwa Muislamu au yatima Muislamu? Ni yatima Muislamu. Kama kitakuwa kimezidi utamsaidia kama binadamu, lakini yatima aliyeguswa hapa hasa ni Muislamu. Naam, naam.
Shekhe, mimi na swali langu, mtu ambaye ana uwezo wa kutoa kisheria na fidia. Sasa je, kama ana uwezo wa kutoa fidia inakuwaje?
Rudia swali.
Mtu ambaye hana uwezo wa kutoa kisheria, hana uwezo wa kutoa kisheria, anaua ama.
Hana.
Anauliza mtu ambaye hana uwezo wa kufunga kisheria, anaumwa maradhi ambayo hawezi, au ni mtu mzima na uwezo wa kutoa kibaba hana, anafanyaje? Anasamehewa. Anasamehewa. Swali kama hili lilitokea kwa masahaba, lakini kwa sura nyingine, sura ambayo sahaba mmoja alimuingilia mkewe ndani ya mwezi wa Ramadhani mchana. Tunazungumzia mtu asiyekuwa na uwezo, anafanyaje? Alivyomuingilia mkewe ndani ya mwezi wa Ramadhani mchana, maana usiku inaruhusiwa, akakumbuka amefunga, akakimbia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda, ya Rasulullah, halaktu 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 halaktu, nimekwisha nimekwisha, nimeangamia nimekwisha. Nini kilichokuangamiza? Akasema, waqa'tu mraati fi nahari Ramadhan, nimestarehe na mke wangu au nimemwingilia au nimefanya tendo la unyumba ndani ya mchana wa Ramadhani. Akaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja katika mambo matatu afanye, au faini yake ni afanye moja katika mambo matatu. Jambo la kwanza, kama kuna mtumwa huko nyumbani kwake, akamwachie huru siku ile, amwambie kuanzia leo wewe sio mtumwa. Hiyo ndio faini yake. Kama hana mtumwa, afunge siku 60. Hukumu ya kwanza au faini ya kwanza, akamwachie huru mtumwa. Faini ya pili, kama hana mtumwa, afunge siku 60 mfululizo, asifungue hata siku moja. Kama hawezi kufunga siku 60, akawape chakula maskini 60, ima kwa mmoja mmoja au kwa wote kwa jumla. Akamwambia, ya Rasulallah, mimi mtumwa sina, na mimi uwezo wa kufunga siku 60 hilo limenishinda, ndilo lilonifanya mpaka nistarehe na mke wangu ndani ya mchana Ramadhani. Ama hili la kumpa chakula maskini, hapa Madina mimi ndio na maskini namba 1. Kama kuna maskini hapa Madina, mimi ndio namba 1. Mtume alicheka, akaamrisha watumishi wake uende katika Baitul Mal wakachukue chakula apewe ili awalishe maskini. Wakati ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna kwamba kuna benki zinawekwa fedha, ni chakula. Kuna chakula ambacho hakiozi, kuna ngano, kuna mchele, kuna tende, vyote vinahifadhiwa vizuri. Akamwambia, ya Rasulullah, unanipa nikawalishe maskini wakati hapa Madina mimi ndio maskini namba 1. Akamwambia, chukua ukale na familia yako. Swali lako, kama huna uwezo wa kutoa kibaba kwa sheria na tumekuangalia huna uwezo kweli, umesamehewa. Wallahu a'lam.
Sheikh, bado narudia hapo hapo
Ha?
bado narudia hapo hapo tena na hivi kwamba mwisho labda wa hili tendo la ndoa mwisho ni saa ngapi katika hili kuanzia mfungo katika
Anauliza mwisho wa kutenda tendo la ndoa ni saa ngapi huo usiku? Mwisho wa kutenda tendo la ndoa usiku wa Ramadhani ni baada ya kufuturu tu, unaruhusiwa kufanya hivyo mpaka mwisho wa kula daku. Na sasa hivi ratiba ya kula daku inaonekana kwa kule mitaa kwetu ni saa 10:50. Kwa hiyo ukivuka hapo itakuwa umetenda tendo la ndoa mchana wa Ramadhani.
Wallahu a'lam. Naam.
Yani
Naam.
masuala ya
Ongeza sauti.
matunda unatoa zaka na mifugo yako
Anauliza kutoa sadaka. Jana nimesema zaka inatolewa mpaka kwenye matunda. Anauliza kiwango chake ni kipi hayo matunda, kwa mfano piasi, apple na mengineyo. Tutaangalia itifaki ya wakulima. Matunda kama apple yanajazwa kwenye maboksi. Kwa hiyo tutaangalia uzito wa lile box. Kama kila boksi ni kilo 20, ifikie kiwango cha kutolewa zaka, ni maboksi 10, unatoa boksi moja. Sawa? Hivyo hivyo kwenye na nyanya na vinginevyo. Wallahu aalam. Natoa angalizo au agizo, ni vyema kabisa kwa wale ambao wanasikiliza wasogee kabisa hapa mbele, sio unatoka nyuma kule unakuja unauliza, si ustaarabu mzuri. Tafadhali. Unasemaje? Unasikiliza unauliza?
Mimi
Naam.
nilikuwa nauliza kwamba mtu kwamba akiwa amepata
Amepata
unguo katika njia ambayo si halali,
nguo.
ambaye njia ambayo si halali, lakini baadaye tena ametubia na ile nguo kwamba anaye pale, ameamua kutoa akampa ndugu yake. Sasa yule ambaye anavaa inakuwa ni halali kwake?
Amepata nguo isiyokuwa ya halali. Yeye anaijua nguo hii ni ya haramu, akaamua yeye asiivae, akampa ndugu yake. Ndio swali lake anauliza. Naam, si ndio hivyo? Nguruwe ni halali au ni haramu?
Haramu.
Unaweza kununua nguruwe, nyama nguruwe ukampa ndugu yako Muislamu, wewe mwenyewe usile? Majibu ni yale yale. Huwezi ukachukua kitu cha haramu kwa sababu wewe mwenyewe ni haramu umpe mwingine. Hapana, haijahalalishwa.
Utupe sio?
Kwa nini ununue kitu cha haramu kama hukujua? Ni masala mengine. Wewe unajua kwamba hii fedha hii nimekwenda kuuza pombe nikanunua nguo kumpelea mtu, haifai, kwa sababu pombe yenyewe ni haramu. Kwa hiyo ni vyema ukaichome moto, vinginevyo wewe una madhambi alafu unampa mwenzio na madhambi, haipendezi. Naam. Naam.
Nyuma kuna kwa mfano vile vitu nilivipata wakati mimi jahili, sijafanya, lakini sasa naamua kurudi kwa Mola wangu, kumbe nilifanya makosa makubwa. Sasa nivitupe vile au ndugu yangu au
Anauliza kwa mfano vile vitu au biashara ile akiifanya wakati wa jahilia, si ndivyo? Sasa hivi amesilimu, anafanyaje? Sababu nuzuli suratul Kafirun, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum aabiduna ma a'bud wala ana aabidun ma abadtum wala antum aabiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. Afwan, nimeileta aya sio mahala pake. Innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Hii inakaa mahala hapo. Pombe ni haramu. Yasalunaka anil khamri wal maisir, mwanzo wa aya Suratul Maida, watakuuliza kuhusu pombe na kamari.
Qul, waambie, fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Pombe ni madhambi makubwa sana, kuuza pombe na kunywa pombe, lakini na ina manufaa makubwa kwa wenye kuuza pombe, lakini manufaa yake ni madogo zaidi au ni madogo zaidi kuliko madhara yake. Jahilia watu walikuwa ndio biashara yao hiyo, wakawa wanakatazwa kunywa kidogo kidogo. Ile sura niliyoisoma, Suratul Kafirun, qul ya ayuhal kafirun la a'budu ma ta'buduna, ndivyo ilivyoshuka hivi. Sahaba alilewa akasema, qul ya ayuhal kafirun, sema enyi makafiri, a'budu ma ta'budun. Aliondosha la. Mnanielewa vizuri ha? Aya inasema hivi, qul ya ayuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, si ndivyo? Ha? Enyi makafiri, siabudu mnavyoviabudu au mnaoabudu. Yeye akasema, akafuta ile la, akasema qul ya ayuhal kafirun a'budu ma ta'budun. Tuko pamoja? Tuko pamoja au nakwenda peke yangu? Ukiondoa ile la, umehalalisha kwamba na yeye mtume aabudu masanamu kama wanavyoabudu wao. Alivyosoma sura hiyo, aya hiyo, ikateremka Qur'ani kukatazwa pombe moja kwa moja. Innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan. Pombe, kamari, ramli ya aina yote ni uchafu katika matendo ya shaitan, fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Kwa sura hiyo basi, uliokuwa unaiuza kule nyuma ni jahilia, sasa hivi ni haramu, unatakiwa uvunje hicho kiwanda, uvunje hivyo vinywaji vyote. Na ndivyo alivyofanya masahaba baada ya kuteremka aya hii, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amali shaitan. Vyote utakuwa sasa hivi ukavunje vibuyu, ukavunje kamari, ukavunje pombe, ukavunje na kiwanda, vyote huwezi kuendelea navyo. Wallahu a'lam.
Swala ni yale manufaa niliyopata wakati huu, kama hizi nguo au na kusali magari, kwa kuwa sasa naamua kuacha hizi nifaa vitafaa nikitumia au labda nivitoe au mwenyewe au mwabudu wake.
Kwa dharura, kama huna nguo nyingine ya kuvaa, utaendelea nayo huku ukitafuta nguo ya halali uvae.
Bado tunarudia hapa kama nilivyoambia mwanzo hivi kutangaza kwamba kama alivyoulizia shehe kuhusu mambo ya hela. Kwa mfano mtu kanipa 500,000 akaniambia baada ya mwisho wa mwezi unilipe 600, katika 500,000 ile pale.
Hebu sogea.
Mimi kulingana na hali yangu ngumu ya kimaisha, kuchukua ile ya mwisho wa mwezi nimpe 600,000. Pale panafaa shehe?
Mmemsikia swali lake? Swali lake linahusu riba. Anasema yeye hana mtaji, lakini aliyemkopesha alimwambia nakupa 500,000 uje ulipe 600,000. Hali yangu ya maisha siwezi kupata mahala pengine ila hapo hapo. Na ili wanaingia watu wengi kwenye na vikoba, wanawake kwenye na nini, mikopo ya riba. Wewe ushawahi kuingizwa ndani ya moto alafu ukatolewa huu moto wa duniani? Ha? Kila ulivyo na hali ngumu hapa duniani, mabana akhira kuna hali ngumu zaidi. Tumogope Mwenyezi Mungu na hii dunia. Kabla huja kwenda kukopa hiyo 500,000 kwa 600,000, ulikuwa unakula nini? Hali ni ngumu. Kubaki na hali ngumu hiyo ni bora kuliko kuchukua 500,000 ukalipa 600,000 kwa njia ya riba. Unajua dhambi ndogo kabisa ya riba, dhambi ndogo kabisa ambayo ni ya chini na riba inagawanyika katika vifungu karibu 70, ni mtu kulala na mama yake au kumfanyia mkewe mama yake. Sasa ugumu huu na ugumu wa maisha bora upi? Almuhimu ni haramu. Naam.
Nina ulizo ambayo inanitatiza kwangu nyumbani. Mke wangu mara ya kwanza, Ramadhani ya kwanza ilikutana yuko mgonjwa kabisa hospitali. Ramadhani ya pili ikamkutana ni mjamzito, yani hawezi kufunga. Ramadhani ya tatu ikamkutana yuko ananyonyesha. Ramadhani ya nne ikamkutana pia ana ujauzito mwingine, na ukaangalia hali yake, hana uwezo wa kulipa zile Ramadhani zote nne kwa hali ya Sababu ana udhaifu wa afya. Tunaweza tukafanyaje kumsaidia au kufanyaje?
Unamlipia kibaba, unamlipia kwa zile Ramadhani zote zile ambazo alikuwa hawezi kuzifunga.
Ndio. Kiasi gani?
Unamlipia mlo wa siku nzima. Kwa mfano anakula asubuhi chai kiasi gani?
Kama midadi miwili hivi.
Ha? Bei kiasi gani?
Asubuhi.
Bei gani?
Kama 10,000 mfano.
Hakuna mtu anayekunywa chai 10,000 asubuhi. Usijitie katika matatizo.
Sisi Kongo, kwa upande wa Kongo mfano.
Ha? Upande wa?
Wa Kongo.
10,000. Sawa sawa shilingi ngapi ya Tanzania?
10,000 kama 10,000 za hapa tu.
Basi. Na mchana nao
Mchana nayo
na jioni unatakiwa umlipie 30,000 kila siku za Kongo. Sawa? Umenielewa vizuri? Unakwenda Kongo sio ndio ukaeleza vibaya baya alafu ikawa shida. Haya, asante. Usilipe hapa Tanzania, kalipe kule. Ukilipa hapo utanipa mimi shekhe sadaka tu, lakini hairuhusiwi kunipa mimi hapa. Kalipe kule kule kwa maskini wa Kongo. Naam. Naam. Wa alaikum salam.
Namna ya kuwalisha maskini 60, utawalisha kwa mmoja mmoja ama kwa pamoja?
Unavyoweza. Ukiamua wote wakusanye siku moja wape chakula, umemaliza. Ukiamua kwamba nimpe kila siku maskini mmoja mpaka afike 60, sawa. Naam. Wa alaikum salam.
Langu ni kuhusiana na miamala ya kibiashara. Mfano, mtu anakwenda anachukua pesa kwa mtu na azima kwa ajili ya kufanya biashara. Anapochukua ile pesa kwa lengo, wanakubaliana kuwa pesa ni ya mtu mwingine, alafu huyu mwingine anafanya biashara katika ule mzunguko wa pesa. Mfano katika Ramadhani, mzunguko wa ile biashara, mwisho wa Ramadhani pengine ile pesa faida inayopatikana wanagawana. Sasa swali langu ni kwamba yule anayezungusha ile biashara unakuta anafanya khidma ndani ya ule mzunguko wa biashara, anafanya huduma katika familia yake yeye, lakini si kwa yule mwenye pesa. Je, wanapofika katika mgao pengine watakiwa kupiga hesabu pamoja na ile uliokuwa ukihudumia familia yako ndio ichanganywe pamoja ipigwe hesabu, ama inapigwa hesabu ile faida iliyopatikana?
Inapigwa hesabu faida iliyopatikana. Hii iliyolisha familia yako ni jasho lako na hizi nguvu zako, kwa sababu ile alitoa hela amekaa tu kule. Umeelewa? Wallahu aalam. Muda wetu umekwenda, tumeongeza dakika 4 ambazo zimeongezeka tayari. Kwa hiyo niwashukuru na niwahusie msiache hizi dakika 45. Mmepata na tumepata sana sisi, kuliko ambaye kaenda kukaa tu mahala anapiga soga tu. Kikao chenu hiki malaika wamekichukua, bali niseme mpaka walioko mwisho wa msikiti kule, kikao hiki wameandikiwa thawabu. Kwa sababu gani? Mtu mmoja alikuwa anamdai mtu mwingine, yule anayedai amekuja akakuta darsa kama hivi, anayedaiwa yuko hapa darasani, anayedai yuko mwisho wa msikiti kule, yeye hakuja, lakini yote haya yanayosemwa ameyasikia na anayasikia. Malaika walipopeleka ripoti kwa Mwenyezi Mungu kwamba waliohudhuria leo Jumatatu adhuhuri ni hawa, wakaonyeshwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anawaangalia viumbe wote kila siku. TV yake anaangalia kila kiumbe. Wanadamu ni zaidi, kwa sababu ndio watakaolipwa. Akasema, mbona namuona huyu fulani ambaye yuko mwisho wa darasa kule kabisa, jina lake silioni? Huyu mnamuona huyu, mbona mkumwandika jina lake? Akasema, huyu ya Rabbana Alikuwa shida yake sikusikiliza darasa. Alikuja kumdai Suleimani fedha yake, ilikuwa anamsubiri amalize darasa amdai fedha yake. Akamwambia, la, mmefanya makosa. Humul julasau la yashka jalisuhum, kikao kile kila atakayekaa hata kama hakwenda kusikiliza anapaswa kuandikiwa, kwa sababu tayari amekaa katika kikao kile. Vikao hivi wanaohudhuria malaika. Sote msikitini hapa tumechukuliwa, tumesikiliza darasa, hata kama umelala alikuwa. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ij'al khayra a'malina khawatimaha wa khayra ayyamina yawma an nalqak. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.